This community has been misused and it's okay. But let me say this because I have seen a lot of analysts, a lot of commentators trying to come up with many theories about the people of this region called Mount Kenya. Let me help you a little bit. It is true what you are saying, the mountain is angry. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. The mountain has not only been betrayed, but humiliated and ashamed. For your analysis, let me educate you a little bit, because most of you do not know as well. Even those who are betrayed and humiliated the community do not know as well. They are just beneficiaries of our kindness, but they don't know us. In this region, we hate betrayal. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven. And once you do it, there is no remedy. The matter is closed. The mountain has moved on, though humiliated and in shame. But the matter is settled. There is no remedy. So those analysts who are trying to analyze what will happen, that is now the answer for you. And because we are here, time will tell. Time will tell. We as a region, we are saying we have been humiliated, we have been ashamed, our dignity has been defiled, our pride has been deflated, lakini tutajipanga. Within a short time, we will claim back our pride and dignity as a people. And I would like to ask the Inspector General of Police, Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali. Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day. These people who attacked innocent people, wakatuumiza, wakaumiza wananchi, wanazurura kila pahali na wanajulikana. Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea. And we know ilikuwa ni mpango ati mtumie Wakikuyu kupiga Wakikuyu, ndio rais na watu yake pale wacheke kusema hii ni Wakikuyu wanapigana. Mimi ningetaka kuuliza rais wetu, kwa sababu hao watu walikupigia kura, hata kama umewakera na umewafanyia mambo mingi, hawana furaha. Hii pombe inaua watoto, simamisha kwa sababu uko na uwezo. Sababu mimi nilikuwa nimesimamisha nikiwa naibu wa rais. Hakuna haja tukubalie pombe iue watoto ati ndio mhujumu ile kazi ambayo nilifanya. Kuna pesa nilipigania sana ya kahawa, ya madeni ya wakulima ya kahawa. Hiyo pesa haijakuja. Na hiyo pesa tulipitisha kitambo. Tungetaka kuuliza hii pesa iachiliwe. Kuna pesa ya Cherry Fund nilikuwa nimepigania 4 billion, ikaachiliwa only 500 million. Hiyo pesa tungetaka iachiliwe isaidie wakulima. Tungetaka pia kusema mambo ya fertilizer, subsidized fertilizer. Watu wakulima wa kahawa na majani chai wanapatiwa kidogo sana, wengine wanapatiwa mingi.
Tungetaka pia kuuliza, kwa sababu ni pesa ya umma inatumika, kuwe na equity, wakulima wa kahawa, wa chai, wa viazi, wa carrots, kila mkulima asaidike kwa hiyo mambo ya mbolea ya bei nafuu ambayo imesimamiwa na serikali, ambayo inatoka kwa ile kodi ambaye tunatoa. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumeendelea na ile njia ambaye inatakikana.
Mnaweza shiriki nasi katika lugha, katika ugeni. Karibuni sana waheshimiwa wetu, karibuni sana, barikiwa. Nataka kutangaza yale mambo ambayo yako mbele yetu. Rĩu service ĩno nĩ ya Gĩkũyũ, tuma na service ya Gĩthweri
Manĩrĩra na Ngai tu nĩekũmũrathima.
Mũthenya wa Sunday. Rĩu arĩa mangĩkorwo matekũmenya Nancy Wambui. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩheana nĩ ũndũ wa mahoya macio, na nĩ njũĩ Mwathani nĩegũtũrathima. Then andũ arĩa mareharĩria nĩ ũndũ
He is always present. Tondũ harĩa hatarĩ thayũ hatirĩ. Dr. Simon Horaga na ti othe oru. Amen. Na ndĩrenda mwĩtĩkĩre kwĩharĩria mũndũ anjie gũthagathaga
na mũthenya wa Thursday thaa 9, thaa 8 nĩ
Mothi na Ngai witũ nĩegũtũrathima, nĩegũtwĩka maũndũ. Andũ no rĩarĩ njega rĩa mbere. Amũraga atungatĩri kanua-inĩ gake. We recognize Babeli ĩgĩakwo nĩgetha Ngai no manginyĩre twendie ũrũmwe, twendie wendani, na ĩrarĩ njega. Asante, pigeni makofi. Nĩguo the former na aikaraga kũrĩa acirika marĩ na kũmwĩka maũndũ mega atongoria arĩa ndĩrenda tũhũrĩre Ngai witũ.